Kinachofuata sasa hivi kwamba kesi imemalizika, lakini Morrison tumerifaa, kamati yetu imependekeza aende kamati ya maadili. Tunasema aende kamati ya maadili kwa sababu amefanya contempt of committee. Contempt of committee maana yake sisi tunaendelea na kesi huku anaendelea kusaini mkataba na timu nyingine wakati sisi hatujatoa maamuzi. Kwa hiyo tunampeleka kamati ya maadili, na bahati nzuri alikiri mbele yetu kwamba kasaini mkataba. Kwa hiyo kasaini mkataba na timu gani? Alisema amesaini mkataba na Simba, lakini kwa sababu kesi ilikuwa mbele yetu sisi kutambua kwamba huu mkataba ni halali au sio halali, ndio kesi ilikuwa mbele yetu. Lakini kwa sababu alitufanyia uhuni, alidharau kamati. Ingekuwa mahakamani mtu kama huyo unamfunga miezi 6 kwanza, afu kesi inaendelea. Hawezi kuingia mkataba mwingine wakati kesi sisi hatujatoa maamuzi. Kwa hiyo tumerifaa kikao, tumerifaa swala lake kamati ya maadili ambayo nafikiri itakaa hivi karibuni kutoa maamuzi. Kwa sisi tumemaliza.
Na mkoa wao wamemaliza jambo hilo. Sasa swala linalofuata wanampeleka kamati ya maadili, lakini milango ipo wazi kwa klabu ya Yanga kuomba review kama endapo hawajaridhika na maamuzi haya, kwa mujibu wa Elias Mwanjala akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kumaliza kikao chao. Anasema Yanga wanayo nafasi ya kuomba review juu ya mustakabali wa kesi hiyo ikapitiwa tena upya ama wakakata rufaa katika mahakama ya usuluhishi wa michezo duniani CAS. Lakini wadau wenyewe wanasemaje? Moja kati ya tuliozungumza nao ni pamoja na mwenyekiti wa kamati ya roho mbaya ya Simba. Huyu anaitwa Ayubu Kawea, ni moja kati ya watu ambao wameshinda siku kadhaa kunako viunga vya Karume pale vya TFF.
Kwanza nimefurahi sana. Pili, uongozi wa Yanga ujifunze kitu kutokana na hili swala, kwa sababu kama kweli wana mkataba na wanapekua zile peji peji, peji ya juu ina saini, ya katikati haina. Na pili, kingine ni watahadharishe wachezaji wanaosaini mikataba kwenye klabu ya Yanga wawe makini. Ni moja ya funzo kwao, hasa na wasii wachezaji wa Tanzania wanaosaini mikataba. Mara nyingi wanapenda tu kufunua peji na kusaini na kuweka dole gumba. Wawe waangalifu mno. Mimi kama mwana Simba nimefurahi sana Bernard Morrison kuwa huru, naamini atakuja kukiwasha ndani ya Simba, atakuja kuongeza moto, atakuja kuongeza ushindani wa namba ndani ya Simba.
Jana Azim Dewji alisema ingekuwa ni yeye angetamani Morrison arudishe kwao kwa sababu anaweza kwenda kuharibu nidhamu za wachezaji wa Simba.
Sawa, kwa sababu ni mkongwe katika mpira mzee Kambali, baada ya kuona usumbufu walioleteana Yanga na Morrison. Lakini napenda kugundua kitu kwa Morrison kwamba Morrison akitendewa haki si msumbufu. Kwa hiyo Morrison naamini akija Simba atashirikiana na wachezaji wenzake, hatakuwa na mapungufu ya kinidhamu, kwa sababu wachezaji wa Simba wanaishi kwa upendo, na Simba yenyewe sasa hivi inajengwa kwa mfumo ambao ni wa kisasa. Naamini kabisa atazingatia nidhamu, klabu itataka nidhamu na yeye atafuata nidhamu. Huko walikotoka huko, naamini klabu kama klabu wao hawakuwa na nidhamu. Ndio maana hata unaweza ukaona kuna siku yule jamaa anayewasajilia wachezaji alitangaza Tshishimbi ana mkataba na wao, pengine kumbe na yeye naye angetaka kudanganywa. Naona kabisa Morrison atakuja kufuata mfumo mzuri wa Simba uliopo ambao unaendelezwa na wachezaji wa Simba, na yeye atawafuatisha wachezaji wenzake, atakuwa na discipline.
Na baada ya hapo Morrison anakwenda katika kamati ya maadili. Nafikiri rungu itamwacha kati tayari ni dhahiri kama katenda kosa kudharau kamati na kwenda kusaini Simba.
Na kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya sheria Bwana Mwanjala ambaye ni mshabiki na mnazi wa Yanga, hilo halijifichi, hilo halijifichi. Kwa hiyo yeye kaona hilo ni kosa, naamini kamati ya maadili inatoaga adhabu kulingana na kosa lenyewe. Kwa kosa alilosema yeye mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, naona ni kosa ndogo la kawaida tu, na kama kuna adhabu yoyote basi itakuwa adhabu ya kawaida ambayo si Simba tutaivumilia na itakwisha.
Ayubu Kawea, mwenyekiti wa kamati ya roho mbaya, mwanachama wa Simba, anasema wao wamepokea kwa furaha. Ismail Aden Rage, moja kati ya viongozi waliodumu kwa muda mrefu katika kandanda, hivi sasa Amekuwa mdau wa kandanda, mshauri wa masuala ya kandanda, lakini pia akialikwa katika semina mbalimbali za masuala ya kandanda. Mwanasheria huyu Ismail Aden Rage, wewe jambo hili unalitazamaje ukiwa kati ya moja ya wakongwe wa michezo hapa Tanzania, ukicheza kandanda lakini pia ukiongoza kandanda?
Nadhani maamuzi yaliyofanywa yana hitilafu. Mwenyekiti wa kamati hakutaka kuwa muwazi. Anapokiri hadharani kwamba mikataba ilikuwa na dosari, then hakuna dispute yoyote kwamba ule mkataba ni null and void. Kwa hiyo alitakiwa awaambie waandishi wa habari. Mimi nilikuwa nafuatilia live wakati anaongea, sikumsikia mahala popote akisema kwamba una dosari ipi katika huo mkataba.
Naam.
Kwa hiyo huwezi tu ukasema tu kuna dosari, hakuna kitu kama hicho kwenye maamuzi kama haya. Lakini kitu kingine ambacho ndio maana nilikuwa na wasiwasi, nilidhani swala hili la Morrison, ukisoma sheria ya FIFA ya haki na haki za wachezaji, haki za wachezaji, professional players, Kiingereza wanaita hiyo kamati ni Legal Status Committee for Professional Players.
Naam.
Sasa ukisoma article 12 ya hiyo sheria inasema kwamba kamati hiyo yenye kudili na hizi haki za wachezaji na sheria za mpira au sheria za kukinga wachezaji kwenye swala lolote la forgery. Na ninavyofahamu mimi pale kulikuwa na kesi mbili.
Naam.
Kesi ya kwanza ni ya Yanga kulalamika Simba wamemchukua mchezaji wao kabla ya wakati unaotakikana. Kesi ya pili ni ya Morrison analalamika kwamba dokumenti yake imekuwa forged. Sasa ukisoma sheria za FIFA ziko very clear. Kama kuna kitu chochote, dispute yoyote between a player and a club concerning the forgery, swala hili linatakiwa lishughulikiwe na ma-experts. Mimi nafahamu mwenyekiti yule ni mwanasheria, lakini sio expert wa bureau ya kuangalia signature zile zimekuwa forged au sikuwa forged. Kwa hiyo nilitegemea kwamba mwenyekiti atalipeleka swala hili kama FIFA inavyotaka kwenye polisi na hatimaye kuwa police case, kwa maana ya kwenda mahakamani kwa kuwa ni criminal offense. Sasa ukitaka kujua mwenyekiti huyu leo kajichanganya, anakiri kwamba mkataba ule una mapungufu.
Naam.
Sasa kama una mapungufu, inakuwaje tena we huyo huyo unasema Morrison alipe hela alizopewa na Yanga, halafu una question na kwa nini hakucheza mechi zile zingine? Sio kazi ya kamati hiyo. Yanga wenyewe ndio wanatakiwa mwadhibu mchezaji wao kwa nini hajacheza kwenye mechi zake, lakini sio TFF wala hiyo kamati haina mandate hiyo, kitu kama hicho. Kwa hiyo ni maamuzi kwa kweli yamenisikitisha na yametia aibu na doa kubwa sana kwa TFF.
Sasa unamshauri Morrison achukue hatua gani bwana Rage?
Morrison anatakiwa aende polisi akafungue kesi ya kosa la jinai la forgery, na akishaenda polisi pengine anaza wale Yanga wataambiwa wapeleke hizo document, alafu watu wataalamu wale wataangalia, polisi wakithibitisha ni forgery, then ndio hapo TFF ile kamati inaweza ikachukua hatua. Lakini hatua ilizozichukua za sasa hivi kusema inampeleka kwenye kamati ya maadili, that is completely wrong. Hiyo kamati haina, sio kazi yake hiyo kuipeleka hii kesi kwenye kamati ya maadili. Hiyo ni kesi ya kamati ya utendaji ya TFF. Ile haina mamlaka. Hiyo ni kamati ndogo sana. Kamati ya maadili ni kamati kubwa. Kamati ya maadili, judiciary board ni vyombo vya juu sana hivi.
Ni Ismail Aden Rage akizungumza na mwana michezo mwenzangu Hosea Mchopa juu ya mustakabali wa sakata la kesi ya Morrison na klabu ya Yanga. Rage anasema yeye hajaridhishwa na maamuzi yaliyotolewa kwa sababu kunaonekana kuna forgery. Lakini vipi Morrison aamuriwe arudishe dola 25,000 alizopewa kama signing fee kama endapo mkataba huo una dosari? Hayo ni masuala ya kesi ya Morrison ambayo imemalizika hii leo kunako shirikisho la kandanda Tanzania mara baada ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kutoa hukumu juu ya mustakabali wa sakata hilo. Tuondoke huko, unaweza ukaniandikia.